Naitwa Dr. Edwin Mrema, ni daktari wa upasuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, na tuko hapa kwa wiki nzima Aga Khan Hospital, tukiwa tuna ushirikiano na wenzetu ambao ni Reconstructive Women International wakiwa wanaongozwa na daktari wa upasuaji Dr. Andrea Pusic, na tumekuwa tukishirikiana kuanzia miaka 6 iliyopita almost kuanzia mwaka 2016, na kama walivyosema mwanzoni watangulizi wenzangu kwamba wagonjwa ambao wameshanufaika mpaka sasa hivi ni wanawake na wasichana karibu 240. Na kikubwa cha ushirikiano huu kati ya Aga Khan Hospital, Reconstructive Women International na Muhimbili National Hospital ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa matatizo ambayo yanapata wananchi wenzetu. Inawezekana labda ni matatizo ya moto, ajali za barabarani, au saa nyingine tu wengine wanazaliwa na maumbile ambayo hayajakamilika kama mdomo sungura na mengine kama hayo ambayo wanahitaji kufanyiwa upasuaji ili waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida au viungo vyao viweze kufanya kazi kawaida, kama nafikiri mmeona wengine ambao tumeshawafanyia. Na kikubwa katika hizi operation ambazo zinafanyika na huu ushirikiano vile vile ni kuweza kujenga uwezo kwa madaktari wa hapa nchini ambao tunashirikiana na wenzetu ambao kidogo nao wametangulia mbele ki teknolojia na kiuwezo. Kwa hiyo vile vile tunajifunza mengi sana kutoka kwao, na sisi tukishajifunza tunarudi katika sehemu zetu za kazi tunaenda kufanya hizo shughuli. Na kwa kuongezea tu ni kwamba mwaka 2016 Tanzania haikuwa na daktari yote ambaye ni plastic surgeon, plastic and reconstructive surgeon. Na sasa hivi tunavyoongea, baada ya miaka karibu 4 5 imepita, tunaweza tukajivunia kutokana na ushirikiano huu na motivation ambayo imefanyika, at least sasa tuna plastic surgeons locally ndani at least wanne. Kuna mmoja yuko Mwanza hospitali ya Bugando ambaye nafikiri kwa bahati mbaya hajafika hapa. Kuna mimi mwenyewe na kuna mwenzangu naye hajafika, na kuna mwingine ambaye ni daktari wa kike naye wote wameshamaliza. Kwa hiyo tuko wanne so far, watatu tuko Muhimbili hospitali ya Taifa, na wengine wako, mmoja yuko Mwanza na wengine wachache ambao tunawafahamu bado wako wanasoma. Kwa hiyo haja ya upasuaji wa aina hii ni kubwa, wagonjwa bado wako wengi ambao nafikiri wanahitaji hii huduma. Kwa hiyo tunavyozidi kushirikiana na Reconstructive Women International na Aga Khan Hospital, tunazidi kurudisha tunasema tabasamu kwa wagonjwa ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawajapata huduma ya aina hii. Tunatoa wito kwamba tunawashukuru na nyie waandishi wa habari kwa kuweza kutoa hizi habari nje na kuweza kufika mbali zaidi ambako sisi hatuwezi kufika. Kwa hiyo tunashukuru ushirikiano wenu na nyie kuwepo hapa, na muendelee kutusapoti ili kuweza kutoa hizi taarifa kwa ambao wana mahitaji haya. Na uzuri ni kwamba wagonjwa ambao wana matatizo hayo wanapatiwa huduma bure, hawachajiwi hela aina yoyote. Na kama mnaweza mkawa mashahidi mkapita wodini mkaona wagonjwa ambao wamefanyiwa wanalazwa hapa hapa, ambao wanahitaji kulazwa kwa muda mrefu, wiki, siku 3, siku 4, kutokana na mazingira ya tatizo lake. Kwa hiyo tunafikiri wananufaika sana, na baada ya kushafanyiwa, wengine ambao wataendelea kufanyiwa kubadilishwa vidonda dressing zitafanyika vile vile hapa hapa bure, na wengi ambao wamefanyiwa operation za kwenye mikono ambazo labda mkono ulikuwa umekakamaa kwa aina fulani, vile vile ukishafanyiwa operation huwezi inabidi afanyiwe tena mazoezi ya viungo, physiotherapy, ambayo nayo inapatikana hapa hapa. Kwa hiyo wanapata comprehensive care, upasuaji, na baada ya hapo wanapata mazoezi ya viungo ili kurudisha kile kiungo katika ufanyaji wake kazi wa kawaida.
Naitwa Dr. Aidan Njau, ni daktari bingwa wa upasuaji Aga Khan Hospital Main, Dar es Salaam. Ndugu watangazaji na wanahabari, karibuni sana.
Nikianza kujibu swali la kwanza kwamba tunawafikiaje hawa watu, ni kwamba tunafahamu kwamba Aga Khan ni network, na tukija kwenye mfumo wa utoaji wa afya ni kwamba Aga Khan pamoja na kwamba hapa ni main hospital, lakini tuna vituo vingine katika mikoa na naweza kusema ni takribani mikoa yote sasa hivi, na tumeenda mpaka level ya chini kabisa ya utoaji wa huduma. Kwa hiyo sisi ni rahisi sana kwa sasa hivi kuweza kuwasiliana na vituo vyetu vilivyoko mikoani mpaka wilayani na kuweza kuwapata hawa watu ambao kwa kweli wanateseka katika jumuiya, na hawa watu wenzetu ambao wako mikoani na wilayani katika level ya chini wakaweza kuorganize na sisi kupitia kwenye screen tukicommunicate nao na kujaribu kupata wale candidates, yani wagonjwa ambao tunawahitaji kwa ajili ya zoezi hili. Napenda niseme kwamba tumekuwa tukishirikiana na madaktari hawa ambao ni madaktari bingwa na wabobezi katika mazoezi haya ya urekebishaji wa viungo kutoka Marekani. Na naweza kusema kwamba kupitia Aga Khan na kunakuwa na exchange program, na nilipata nafasi hiyo ya kwenda Marekani na kukaa muda kidogo na kujifunza mambo haya, na mmoja mtu ambaye alikuwa ananifundisha ni mwalimu wangu hapa ambaye kipindi hicho alikuwa based New York. Na wao wanapokuja hapa sio tu kwamba tunakuja kuangalia ni namna gani tunaweza tukarekebisha kina mama ambao wameumia viungo, lakini tufahamu kwamba kuna shida moja kubwa sana sasa hivi duniani, ni saratani ya matiti kwa kina mama. Na hii mara nyingi inapelekea matiti kutolewa ikiwa ni sehemu ya matibabu. Hii inaleta matatizo kutoa ziwa la mama, kuanza kumweleza kwamba ni sehemu ya matibabu na nini, lakini unapotoa lile ziwa mama anajihisi sasa kwamba ana kasoro, anaanza kuwa hata kuwa stigmatized kwenye jumuiya, kunyanyapaliwa na vitu vingine na mambo kama hayo. Anakuwa affected pia kisaikolojia. Kwa hiyo sasa jopo hili tukishirikiana pia na Dr. Mrema kutoka Muhimbili tumejaribu kurekebisha matiti ya kina mama, hasa wale ambao matiti yao yametolewa. Kwa hiyo linatengenezwa sio kama lile ambalo Mungu amemtengenezea, lakini walau linarudi katika shepu ambayo huyu mama pia itamsaidia kisaikolojia kujiamini zaidi, na akivaa nguo yake anaonekana yuko vizuri na mambo mengine. Kwa hiyo hii ndio kazi kubwa ambayo imefanyika, na kwa kipindi hiki tumefanya hizo operation pia, na zoezi hili litakuwa ni endelevu kwa faida ya kina mama. Tunafahamu kwamba maisha yetu ya Kiafrika ni mfumo dume. Hili linafahamika. Kwa hiyo baba akipata ajali ameumia, atakutana na Dr. Mrema hapa, atamwambia vipi kidole chako kikoje hapa nini, mi bwana sina uwezo sina nini, bwana chukua hii hapa, hebu nenda karekebishe na mambo mengine. Lakini kwa upande wa kina mama kidogo ni shida, na watoto wa kike katika kuweza kupata matibabu kama haya. Mtu ameungua moto, tumeona domestic violences, mama anapigwa na mume wake anaumizwa vibaya, amepata ajali barabarani, amekuwa disfigured, ameharibika kabisa, lakini anabaki kule nyumbani na wakati mwingine kufichwa hata asionekane. Kwa hiyo hawa ndio group la watu ambao tunataka kwanza tuwape matibabu. Tunajua kwamba na wanaume wanahusika, lakini kwa upande wa kina mama na watoto wa kike wanaumia zaidi, na tunaongea tukiwa na evidences, tukiwa na studies ambazo zinatupa evidences. Na tunafahamu kwamba katika jumuiya na hasa za kwetu za Kiafrika, mama ndiye anayebeba majukumu yote. Huyu ndiye anayeangalia familia, huyu ndiye anayeangalia jumuiya na kila kitu. Hatumaanishi baba naye angalii, lakini ana vitu vingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba ili unapomtibu mwanamke na mama na binti, unaiwezesha jumuiya iweze kunufaika zaidi na kuweza kuwa na afya zaidi na maisha yanaendelea. Na actually mimi huwa nasema kwamba hili huwa halina mjadala. Mwanamke na mtoto wa kike kwanza, na jumuiya utaiona inanawiri.
I am Dr. Andrea Pusic. I am Chief of Plastic and Reconstructive Surgery at Brigham and Women's Hospital in Boston, and I am the U.S. Director for Reconstructing Women International. Reconstructing Women International is a group of all-female volunteer plastic surgeons and anesthesiologists and physician's assistants, And our goal is to increase access to reconstructive plastic surgery for injured women and girls here in Tanzania. This is our sixth time here, and it's been a wonderful experience. We've been here all week. Most of our patients have suffered burns, either as the result of trauma, a burn, or domestic violence. A big focus of the work that we do is plastic surgery capacity building and training surgeons and plastic surgeons here in Tanzania to be able to provide care for patients. So as an example, we just did a dressing change on a little girl who had her arm burnt so that she could not use her hand or extend her shoulders or her elbow. And the trainees here, both the Muhimbili residents and the Aga Khan residents, were very involved in her surgery. They were performing the surgery with coaching and guidance from our Reconstructing Women International teams. And that little girl can now extend her arm and do everything with her elbow and her hands, and she has her arm back. But very exciting, and I think this is the strength of our collaboration, of our partnership, is it's really training a generation of surgeons here, Tanzanian surgeons here, who will go out and be able to provide care for these little girls, for these injured women throughout the country. So we're very excited. We're so grateful for this partnership, and particularly the partnership with Muhimbili, Dr. Mrema, Dr. Ather, the Aga Khan Foundation, and the hospital here. And we've really had a wonderful trip and been able to, I think, do a lot of great good.